Sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza. Pia kama tulivyosikia katikati kulikuwa na mashoga, maana yake walikuwa wanatumia yani kiungo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekikataza, akaacha mwanadamu huyo kutumia kiungo ambacho chenye kustahiki. Maana yake ni nini? Ni mwanadamu yeye mwenyewe ameacha yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kupaswa kutumia, na akawa ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtukufu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala taqf ma laysa laka bihi ilm, usifuate jambo ambalo huna elimu nalo, usifuate jambo ambalo wewe unatambua ima kabisa jambo hili mimi naburuzwa, jambo hili mimi napelekwa katika sehemu iliyokuwa mbaya, na mwanadamu akakubali hali ya kuwa yeye anafahamishwa kiungo hiki ni kibaya pindi kitakapotumika. Nini kifanyike? Ni kuuliza kwa wanasheria, ni kuwauliza watu wenye twarika, watu wenye elimu wa jambo hilo. Mwanadamu amefikia hivi leo kutumia kiungo chake ambacho ni kibaya kabisa, ima ulimi, ima masikio yake, ima mdomo wake, akawa ni mwenye kulitangaza jambo hili linafaa. Kwa nini afanye hivyo? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu huyo atakuwa ni mwenye kupata hasara. Ili tunusurike na majambo hayo, ni sisi jamii ambayo tupo katika mgongo wa ardhi tuwahimize watoto wetu wasome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyojua nchi yetu ni nchi ambayo inapenda taaluma, nchi yetu ni yenye kupenda watu wapate elimu, na pindi unapowekewa mifumo ya kielimu, mwanadamu ukubaliane na mifumo hiyo ambayo iliyokuwa sahihi.